Mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Kissa Gwakisa Kasongwa akiwa kwenye ziara ya kutembelea shule mbalimbali zilizopo wilayani Korogwe kwa lengo la kuona maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa siku chache kabla ya shule kufunguliwa. Mara baada ya kufika katika shule ya sekondari Mafi Hills, na hapa anazungumza.
Hapa mmefanya jitihada kwa nguvu zenu, lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba katika kipindi hichi cha Januari watoto wanaingia madarasani. Kwa hiyo nataka tuone hapo mlikoandaa na mchakato wa viti na meza uko vipi, ili tukamilishe kabisa maandalizi ya watoto wa form 1, basi tujue na hili na malizikaji.
Katika shule ya sekondari Mkaramo, mkuu huyo anaridhishwa na ujenzi wa madarasa, viti na meza za wanafunzi na kwamba shule hiyo ni moja kati ya miongoni mwa shule zilizoongezewa nguvu na halmashauri mara baada ya kuonyesha bidii katika ujenzi wa madarasa, viti pamoja na meza.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, uongozi wa shule unatoa shukrani za dhati kwako pamoja na timu yako ya uongozi, ikiwa ni pamoja na mkurugenzi, afisa elimu na wengineo, kwa kuona ipo haja ya kutuongezea nguvu kwa kutupatia kiasi cha shilingi milioni 3 ili kuongeza nguvu katika harakati hizi.
Moja ya kata ambayo ilianza kwa kasi kabisa ilikuwa ni hii Magamba Korogwe. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba wamejiongeza, ndiyo ilikuwa ni kata yetu ya kwanza kabisa kuisapoti kuipa milioni 3. Na baadaye kata zingine ambazo nazo tumeona zinaenda kwa kasi nazo zimeendelea kupata sapoti ya halmashauri ya milioni 3 3 kwa kupitia mapato ya ndani.
Kwanza mmekubaliana na ile kauli kwamba tutumie rasilimali zetu sisi wenyewe. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Leo hii tunaona Mheshimiwa Rais anasema nchi yetu ina kila kitu, nchi yetu ni tajiri. Mmechukua kibali, mmepitishiwa pale, mmekata huu miti kiasi kabisa bila kufanya janja janja yoyote. Mmechukua mafundi wenu wenyewe kwenye kata, na leo tunaona nini hii matokeo. Tena ni viti vizuri hivi, vikikamilika hivi vitakuwa vizuri kabisa. Tena muweke form 1 na vingine vilivyozidi muweke form 4. Ili hao form 1 watamani kufika form 4 wakalie viti vizuri hivi. Nawapongeza sana jamani. Mmefanya vizuri. Mkurugenzi, hela yako ulioleta hapa milioni 3 umeleta kihalali kabisa. Hongera sana.
Aidha, Mheshimiwa Kissa Gwakisa Kasongwa baada ya kuwapongeza baadhi ya shule kwa usimamizi mzuri wa ujenzi huo, pia alitumia nafasi kwa ajili ya kuwaomba wazazi kwenda kuchukua fomu za watoto wao kwa kujiunga na shule walizochaguliwa tayari kwa masomo ya elimu ya sekondari.
Nitumie muda huu kamati ya shule, sio tu swala la ujenzi, kuhamasisha wazazi wahakikishe kwamba wanaleta watoto wao shule. Hapa nimesikia ripoti, bado ile idadi ya watu waliotakiwa kuchukua fomu bado hawajatimia wote. Sasa sisi kama serikali tumetimiza wajibu wetu, na elimu ni bure kama alivyosema Mheshimiwa Rais. Wazazi huko nyumbani watoe watoto walete. Jana Mheshimiwa Waziri Jafo ameagiza watoto wenye mahitaji maalum watambuliwe na waweze kuhakikisha kwamba wanafika mashuleni. Kwa hiyo hiyo pia ni agizo, hata kamati ya shule mtusaidie, wazazi mlioko hapa, Mheshimiwa diwani huko hapa, afisa tarafa, kila mmoja kwa nafasi yake. Tuhakikishe kwamba watoto wenye mahitaji maalum hawafichwi huko majumbani. Wahakikishe kwamba watengenezewa miundombinu sahihi. Kama hapo unaweza ukaona madarasa yetu haya yana miundombinu ya kuweza ku accommodate watoto ambao wana mahitaji maalum. Basi hata tuangalie hata mazingira ya vyoo ili hawa watoto basi na wenyewe waje wapate haki yao ya msingi.
Kutoka Korogwe mkoani Tanga, Gamba Yambi, Nchi Yetu TV.